Mimi hapa ni mwakilishi wa Kings Music, mwakilishi wa CMG Clouds Media Group. Umeona Konde Gang, umeona wasanii wa aina mbalimbali, lakini kundi linaloongozwa na Mwambino uchafuni hujaliona hapa. Tuwatenge.
Jana Mwijaku aliweza kutoa kauli kama hiyo ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. And of course nafikiri uweza kuiona kupitia Bongo Touch. Na asante sana kwa wewe ambaye umesha subscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram unaopatikana kama Bongo Touch. Sasa baada ya kauli hiyo ambayo iliweza kusambaa kwa kasi sana na watu wengi wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho Mwijaku amekizungumza kwamba timu ya WCB hawajatokea kwenye msiba. Na taarifa hiyo bana iliweza kupostiwa na vyombo mbalimbali vya habari na kila mmoja aliweza kukata vipande ambavyo anahisi ni sahihi viweze kufuatiliwa na watu. Sasa Baba Levo Blue Chawa official Baba Levo hajaona kabisa kama ni sahihi kwa Mwijaku kuzungumza hayo, na yeye hajataka kukaa kimya. Tunafahamu kwamba Baba Levo na Mwijaku wamekuwa ni watu ambao wanavutana sana huku na kule, lakini kwambie tu kwamba habari hiyo pia iliweza kupostiwa kwenye kituo cha redio, lakini online TV ambayo inapatikana kwenye platform ya YouTube Clouds Media. Sasa hiyo ikawa pia ni sababu kubwa ya Baba Levo kutoa majibu ambayo ameweza kuyatoa. Baba Levo bwana ameamua kuwaambia sasa, hajakaa kimya kabisa. Yeye saizi anajiita ni mdhibiti mkuu wa kiki. Amesema kwamba akasema kwamba kuna watu wanajaribu kutumia msiba kama sehemu ya kuchafua brandi za watu wengine. Sio sawa. Hata redio inayopromoti hayo mambo inapaswa kuwa na kumbukumbu kwamba imesha mshindwaga Simba, yani Diamondplatnumz, kwenye vita. Tena ilishindwa vibaya sana na kwa aibu kubwa mchana kweupe. Akaweka emoji za kucheka. Akasema kwamba mkitaka tuongee tutaongea sana, maana tuna mengi sana ya kuongea na hakika hatutapambana na kiberenge, tutapiga hapo hapo makao makuu, si ndio? Hapa kiberenge means kwamba alikuwa anazungumzia sasa kauli ya Mwijaku. Mwijaku unajua amesema kwamba timu ya wachafu hawajatokea kwenye msiba, hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kumtuma kama mwakilishi kwa wasanii, kwa sababu tunafahamu aliyefariki ni mtu ambaye alikuwa ni mwimbaji mzuri wa Bongo Flava na ni mwimbaji ambaye ameweka rekodi zake na ameinspire watu wengi sana. So Baba Levo ameona kama kauli ya Mwijaku, na baada ya kuona Clouds pia wameweza kuposti na kuonyesha kile ambacho kimeweza kutokea kwamba sio sahihi, hajafurahishwa nacho. Na yeye anasema kwamba wakitaka kupambana basi hawawezi kupambana na kiberenge, watapiga makao makuu, yani makao makuu ya Clouds. Tunafahamu ugomvi ambao upo kati ya Diamondplatnumz na Clouds mpaka leo hii nyimbo zao hazipigwi pale kwa sababu za ugomvi huu ambao umekuwa ni mkubwa sana, ugomvi ambao umepelekea hata promotion za kazi mbalimbali zisiendelee kufanyika pale Clouds. Kwa hiyo kauli ya Mwijaku ilikuwa ni kwamba tunapaswa wasanii wa watenge hawa watu ambao wanapatikana WCB, wasanii ambao wanapatikana WCB, kwa sababu wao hawajihusishi kabisa na mambo yanayotokea kama hayo ya msiba na vitu kama hivyo. Baba Levo ameona sio sahihi na ameamua kuichana sasa brandi nzima, kampuni nzima ya Clouds Media kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea jana. Na of course tumeona jinsi ambavyo maoni ya watu yamekuwa negative sana. Kuna baadhi ya watu ambao wamesupport alichokiongea Mwijaku na kuna wengine wamesema sio sahihi kwa Mwijaku kuzungumza maneno kama yale maeneo ya msibani. Ni moja kati ya jambo ambalo limeweza kupata kila mmoja amekuwa huku ni vute huku na kule ni vute huku, kila mmoja anavutia upande wake na kila mmoja anatoa maelezo ambayo yanaweza yakawa ni sahihi katika upande wake. Moja kati ya jambo zito zaidi ni kwamba Mwijaku amesema tuwatenge. Hilo ndio jambo kubwa ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza sababu zipi haswa za kuwatenga hawa ambao Mwijaku yeye anasema tuwatenge. Hii hapa ndio Hichi ndio ambacho alikizungumza Mwijaku. So unaweza ukakitizama hapa, kama hukitizama vizuri tizama hapa. Lakini pia nikukumbushe tu kwa wale ambao hauja subscribe, fanya kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram. As I told you, my name is JS and always Bongo Touch is my family.
Kweli umeona makundi mbalimbali. Mimi hapa ni mwakilishi wa Kings Music, mwakilishi wa CMG Clouds Media Group. Umeona Konde Gang, umeona wasanii wa aina mbalimbali, lakini kundi linaloongozwa na Mwambino Uchafuni hujaliona hapa. Inaonyesha jinsi gani wao kwenye matatizo hawataki kujitokeza. Na niwaonye wasanii waliokuwepo hapa, hili ni funzo tosha kwao. Kwenye msiba hawajaja, hawajatuma mwakilishi yoyote, hatukuwaona.
Lakini alikuwepo nanio Said Fella.
Na yule amekuja kwa sababu ya mkubwa na wanawe, hakujaja kwa sababu ya Uchafuni. Tuwatenge, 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 tuwatenge kwenye mambo yao, na sisi tusijitokeze.
Ukiwa na maana gani?
Hata nyinyi waandishi tuwape discipline kidogo, tuwatenge. Kundi lao lote hawajaonyesha ushirikiano leo, hawajajitokeza. Wengine wote wameacha shughuli zao, wao bora kuliko wengine. Umemwona hapa Joh Makini, umemwona Harmonize, umeona kila aina ya msanii hapa. Mtitu yupo hapa, wasanii wakubwa wapo, wamekuja, wameacha shughuli zao, wamekuja kumstiri Maunda. Wao ni wakina nani? Wao ni wakina nani? Hawajajitokeza, tuwatenge. Kila mtu ni mchunga na kila mchunga atauliza alichochunga. Mimi nimechunga hicho, nimesema tuwatenge.
Lakini unafikiri hii ni njia nzuri zaidi ya kuwafundisha wao ama kungekuwa na namna nyingine ya kuhakikisha pengine hata next time wanapokuja?
Kwani ndio mara moja? Kwani ndio mara moja? Wanapenda watu waende kwenye shughuli zao tu. Wanapenda watu waende kwenye shughuli zao tu. Wao hawajitokezi kwenye shughuli kama hizi. Kuja kuonekana kwenye shughuli kama hii, unawafariji waliofiwa. Unawafariji waliofiwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapa fadhila na thawabu wale wote wanaowajulia hali wafiwa. Ukija maloloni ni faradhi kifaya. Ni faradhi kifaya. Unapata fadhila kuliko mtu alobaki. Kwa hiyo kama Mtume Muhammad alisema nendeni mkawape pole waliofiwa, maana yake kuna baraka na kuna elimu inapatikana kwenye hili. Kwa hiyo kama wao hawajajitokeza, tuwatenge.
Lakini niliona pia alionyesha jinsi ambavyo aliguswa, akashare hata kwenye ukurasa wake wa Instagram salamu zake za rambirambi na vitu kama hivyo.
Kuposti, hata mwehu anaweza akawa na ukurasa akaposti. Hata mwehu akawa na ukurasa akaposti. Njoo maloloni. Njoo maloloni, njoo washike mkono kina Banana Zorro, njoo washike mkono. Mimi nimekuja hapa sina senti tano, nimewashika mkono, lakini Banana amefarijika. Kaniita pale, Mwijaku njoo utie shada. Amefarijika. Hela si kitu. Kuposti mitandaoni kuna kutamfariji watoto. Watoto wanajua mitandao. Mtoto akikuona wewe umekuja atafarijika. Waje maloloni. La sivyo Watanzania naomba tuwatenge.
Moja ya neno fupi ambayo ulisema kwamba wazaidi wapo nchi za watu na naongea maneno ya uongo. Moja kwa upande wako ni neno gani kubwa zaidi ambalo umelisikia wewe si ambatani na ukweli?
Kwani hujalisikia mwandishi mpaka nirudie mimi? Mimi nitaporudia nitaoneza uongo. Sitaki kuingia.